بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كان لنا شرح ya KASHF ASH-SHUBUHÂT. Shubha nyingine, qala fa in qala al-kuffaru yuriduna minhum wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u ad-dar al-mudabbir la uridu illa minhu was-salihuna laysa lahum min al-amri shay' walakin aqsuduhum arju min Allah shafa'atahum. Akisema huwezi kutofautisha mtu mwenye kumlekea mathalan kaburi walii, kwa sababu wale makafiri wa mwanzo, wale mushrikina wa mwanzo, ilikuwa wakiona ama wakiwalekea wale masanamu na wale wanaowalekea, kwa sababu walikuwa wataka kutoka kwao, wataraji kutoka kwao. Lakini mimi nashuhudia kwamba Allah ndio mwenye kunufaisha, ndio mwenye kudhuru, ndio mwenye kupeleka mambo. La uridu minhum, sitaki kwa hawa mawali chochote isipokuwa ninachotaka ni kwa Allah. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay, na hawa wema waliotangulia hawana jambo lolote wenye kuweza kulifanya. Walakin aqsuduhum, mimi nawalekea hawa wema, arju min Allahi shafa'atahum, kwa sababu nataraji shafaa yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wanavyosema. Kwa hiyo watu wakiwaelekea hawa wema, sio kwamba wao ndio miungu wala wataka chochote kwao, la, twawalekea tu kwa kuwa twataka shafaa yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii shubha ya pili, aljawabu min wajhain. Aljawabu min wajhain. Kwanza hadha alqaul, na tataja na ifanyia ikhtisar kwanza. Hadha alqaul, hii qauli wanayosema, walladhi qalahu almushrikuna alawwalun, ndio ile kauli ya washirikina wa mwanzo wakisema haulai shufaauna inda Allah. Na pamoja na hivyo walipigwa vita na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni la kwanza. Pili, ashafaatu allati tarjuha, hiyo shafaa ambayo waitaka kwa hao wema, laisa milkan lahum, si milki yao. Hao wema hawaimiliki hiyo shafaa. Fashafaatu milkun lillah, shafaa yote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fashafaatu la tutlabu min ghairi llah, kwa kuwa ni milki ya Allah, vipi utatafuta kitu ambacho akimiliki Allah kwa mtu ambaye hakimiliki? Allah subhanahu wa ta'ala asema qul lillahi shafaatu jami'an, shafaa yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala man ja'ala min ash-shufaa'i, Allah amewapatia aliyowapatia kuwa mashafii mashufaa siku ya Kiyama, lakini lam ya'dhan laka an tas'alahum, lakini hakukupatia ruksa ya kuwaomba shafaa. Allah amewapatia kwamba watashufaia watu, lakini hajakupatia idhni ya kuomba wao shafaa, lakini amekuomba, amekutaka umuombe yeye Allah subhanahu wa ta'ala awafanye hawa kushufaie siku ya Kiyama, sio uombe hawa wakushufaie siku ya Kiyama. Muombe Allah awafanye hawa wema wakushufaie siku ya Kiyama. Kwa hiyo usilekeze dua yako kwa hawa. Akasema musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, faljawab anna hadha huwa qawlu al-kuffar sawaan bisawa. Haya maneno ya kusema sisi hatulekei, twawalekea, hatutaki chochote kwao, twajua Allah ndo mwenye kunufaisha, ndo mwenye kudhuru, tunachotaka tu ni shafaa yao. Haya ndio maneno ya wale wa mwanzo washirikina, sawa sawa. Waqra alayhi qawlahu ta'ala, msomee kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliotengeza na kufanya kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala mawali wao, vipenzi vyao, wakawalekea, kisha wakisema nini? Ma na'buduhum, sisi hatuwaabudu hawa, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa tu twataka watujongeze daraja karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakiwalekea wale Ili wajongezwe daraja ya karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu ta'ala, pia msomee kauli ya Allah, wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakisema nini? Wayaqulun, ukiwaambia mbona muabudu hivi, mbona hamlekea Allah? Si hatuabudu. Yaqulun haulai shufa'auna inda Allah, hawa ni shufaa wetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale pia walikuwa wakiwaelekea wale kutaraji shafaa yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bado wakabaki ni washirikina. Kwa hiyo hii ni kauli ile ile, sawaan bisawa. Qala wa'lam anna hadhihi shubha thalath hiya akbaru ma indahum, na hizi shubha tatu tulizotaja ndio shubha kubwa ama mbili tumetaja. Fa idha arafta anna Allah waddahaha lana fi kitabihi wa fahimtaha fahman jayidan fama ba'daha aysara minha, yani ukifahamu vizuri na ukijua kwamba Allah ameziweka wazi kwenye Qur'an na ukazifahamu vizuri, basi shubha nyingine zilizobaki kando na hizo zote ni sahali. Fa in qal, akikwambia tena labda ana la a'budu illa Allah, mimi simwabudu isipokuwa Allah. Wa hadha al-iltija'u ila salihina wa hadha al-iltija'u ila salihin wa du'a'uhum laysa bi'ibada, na huku mimi kuwalekea hawa wema, hii si ibada bwana. Kwa hiyo kwambia si ibada. Faqul lahum, yani mwambie, anta tuqirru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibadati lillah, wewe wakiri kwamba Allah amekuamrisha umtakasie ibada yeye peke yake. Yani hii shubha yaradiwa kwa aina nne ama kwa vipengele vinne. Ya kwanza, yani ala jihati almunadhara, tariq almunadhara, kwa maratib arba au arbaati manazil. Ya kwanza, taqriru lilmushabbih anna Allah khalaqahu liibadati. Kwanza umfahamishe, je, umfahamishe wajua kwamba Allah amekuumba ili umwabudu yeye peke yake? Hilo la kwanza. Pili, bayanu haqiqati alibadati la, mbainishie maana ibada, uhakika wa ibada, ibada maana yake nini? Tatu, idah anna man ja'ala minha shay'an lighairi llah faqad ashrak, umbainishie kwamba yoyote atakayepeleka namna yoyote ama nau yoyote katika anwaa za hizi ibada kwa asiyekuwa Allah, huyo amefanya ushirikina. Nne, tahqiqu anna almushrikina alladhina nazala fihim alquran kanat ibadatuhum limaluhatihim huwa aldhabhu wa yani ilikuwa ibada zao kwenye kuwalekea hawa salihina, tataja musannif, ilikuwa wao wakiwafanyia ibada, ibada yao je, wajua kama ilikuwa ni kuchinja na mfano wake. Qul lahu, mwambie, anta tuqirru anna Allah farada alayka ikhlas alibadati lillah wa huwa haqquhu alayk, wewe wakiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba ili umtakasie ibada, na hii ni haki juu yako, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu yako kwamba lazima umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake. Fa in qala na'am, akikwambia ndiyo, faqul lahu, mwambie, bayin li hadha alladhi farada Allahu alayk, hebu nibainishie hiyo ibada aliyokuwajibishia Allah umtakasie ni ipi? Wa huwa ikhlasu alibadati lillahi wahdah wa huwa haqquhu alayk, hebu nibainishie hiyo ibada maana yake nini? Fa in kana la ya'rifu al-ibadata wala anwa'aha, ikiwa hajui ibada nini wala hajui sampuli zake, fabayinhu au fabayinha lahu biqawlik, mbainishie hizo ibada kwa kumwambia qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema ud'u rabbakum, ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala tadarruan, yani tadhallulan wastikanatan, kwa udhalilifu, wa khufya, na kwa siri, yani kwa sauti ya chini. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wenye kuvuka mipaka kwenye dua na katika ibada. Kwa hiyo hapa maana yake musannif akusudia ud'u rabbakum, hii ni amr. Je, dua ni ibada? Je, dua ni ibada? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ud'u rabbakum, ametuamrisha muombeni Mola wenu, ametuamrisha. Hii ni amr, na amr yaktadhi alwujub, yani ni wajib kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa je, hii dua ni ibada? Ukisha kumfahamisha hivi, fa idha alamtahu bihadha faqul lah, mwambie hal alimta hadha ibadatun lillah, umejua kwamba hii dua ni ibada yafaa alekezewe Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda an yaqula na'am, lazima aseme ndio. Wadu'a mukhul ibada, wasahihi wadu'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Ukisha kufahamu hivyo, الدعاء هو العبادة, ndio sahihi, jaa fi almasanid was-sunan, الدعاء هو العبادة. Faqul lahu, mwambie idha aqarta annaha ibada, ukiwa ushakiri kwamba hii ni ibada, kwa hiyo kuomba dua ni ibada, umekubali hivyo. Wada'auta Allah laylan wa nahara khawfan wa tamaa, ukamwomba Allah usiku na mchana ukiwa na hofu na ukawa na tamaa ya rahma zake, hofu ya adhabu yake na tamaa ya rahma zake. Thumma da'auta fi tilka alhaja, kisha haja ile ile ambao wamuomba usiku Allah usiku na mchana, ile ile haja, da'auta nabiyan au ghaira, ukamuomba nabii ama asiyekuwa mwingine, yani asiyekuwa nabii, mfano wa mizimu, mfano wema, ukaomba wema waliotangulia, ama ukamuomba nabii. Ibada ile ile ambayo umemwomba Allah usiku na mchana, ukaichukua ile ile ibada ukamuomba nabii ama wali, hal ashrakta fi ibadati llahi ghaira, je, itakuwa umefanya ushirikina? Itakuwa umemshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada yake mtu mwingine? Fala budda an yaqula na'am, atakwambia ndiyo, lazima afahamu. Kama hafahamu sasa ni muadid. Ikiwa atafahamu, faqul lah, mwambie tena, idha alimta, ushajua hiyo, fahamu biqauli llahi ta'ala, na qauli Allah, fasalli lirabbika wanhar, na qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ikhlas, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, na fasalli lirabbika, amri ya fasalli lirabbika wanhar, inhar lirabbika, yani mchinjie, chinja kwa ajili ya Mola wako. Kwa hiyo ukisikia hii amr, fasalli lirabbika wanhar, hii ni amr, ukaitii, wa ata'ta Allah, ukamtii Allah kwa kufanya hivyo alivyokuamrisha, wa naharta lahu, na ukamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala, hal hadha ibada? Je, hapa takuwa umefanya ibada? Fala budda an yaqula na'am, la shaka mtu atakwambia kweli ni ibada, kwa sababu wanhar ni amri, kwa hiyo ukichinja kwa ajili ya Allah ni ibada. Faqul lahu, mwambie sasa, idha naharta li makhluqin, idha naharta li makhluqin nabiyyin au jinniyin au ghayrihima, hal ashrakta fi hadhihi al-ibadati ghayra Allah? Sasa je, ukachukua mnyama ukamchinja kwa ajili ya mtume, ama ukamchinja kwa ajili ya jini, ama ukamchinja kwa ajili ya vinginevyo visivyokuwa hivi viwili kwa mwema, hal ashrakta fi hadhihi alibadati ghayra Allah? Je, takuwa kwenye hii ibada umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mwingine? Fala budda an yuqirra wa yaqula na'am, lazima atakwambia ndiyo. Wa qul lahu aidan, kisha malizia sasa, mwambie almushrikun, wale washirikina, alladhi nazala fihim alquran, ambao Qur'ani iliwateremkia wao, kuonesha kwamba ni washirikina. Hal kanu ya'buduna almalaika wasalihina wallata wa ghaira dhalik, je, ilikuwa wakiabudu malaika na salih na wema na Lata na visivyokuwa hivyo? Je, walikuwa wakiabudu malaika na wema? Na tumetangulia huko kutaja ayati, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lilmalaikati ahaulai iyyakum kanu ya'budun. Je, hao waliotangulia washirikina walikuwa wakiabudu malaika pia? Fala budda an yaqula na'am, lazima atasema ndio. Faqul lahu, mwambie, wa hal kanat ibadatuhum iyahum illa fi ad-du'a'i wadh-dhabhi wal-iltija' wa nahwi dhalik, je, ibada zao kwao si zilikuwa ni dua, kuomba dua na kuwachinjia na kulekeza nyoyo zao kwao? Wa illa fahum muqirruna annahum abiduhu wa tahta qahri, Japokuwa wale washirikina wa kwanza walikuwa wakikiri kwamba wao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na wako chini ya uangalifu wake, wa anna Allah huwa alladhi yudabbiru al-amr, na wakikiri kwamba Allah ndio mwenye kupeleka mambo. Walakin da'awhum waltaja'u ilayhim liljahi washafa'a, lakini waliwalekea wale wema na wakalekea malaika kwa ajili ya kukurubishwa, kupata cheo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kupata shafaa. Wa hadha dhahirun jiddan, na hii ipo wazi kabisa. Kwa hiyo ukiangalia ibada za wale, ukisema kwamba hawalekei wema isipokuwa tu wataka shafaa vile watu wema, wale pia walisema hivyo hivyo. Kwa hiyo ni sawa bisawa. Kwa hiyo hii ni ushirikina. Ushirikina ni kulekeza ibada yoyote anayostahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ukamlekezea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akaomba mtu mwema akamlekea na moyo wake akaulekeza, akaona kwa kumlekea kule yapelekea yeye kutatuliwa mambo yake, la shaka hii ni ushirikina, hata ikiwa yuitakidi kwamba huyu hanufaishi wala hadhuru, lakini tu yuwataka amkurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo ile ile shirki walioikariri wale washirikina wa mwanzo. Nitasimamia hapa biidhnillahi ta'ala, sababu hii shubha inayokuja pia ni ndefu kidogo, nataka utulivu. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.